Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani. Hapa tulipo hapa tuna pete moja nyeusi. Pete ni pete yenye nguvu na pete yenye maajabu, lakini pete hii inawakilisha mizimu. Ninaposema mizimu watu wengi wanaelewa, yani mila na desturi. Ikiwa wewe babu yako alikuwa ni mtaalamu ama bibi yako alikuwa ni mtaalamu, basi pete hii inawakilisha. Kwa kwetu Tanga tunaita pete ya mwindo, lakini sehemu nyingine sijui. Kwa hiyo hii ni pete ya mzimu. Ukivaa pete hii ni pete ambayo inakuvutia riski, lakini pia inakuletea habari nyingi sana za kifamilia na ambazo sio za kifamilia, ikiwa hata ni habari za shughuli zako, labda biashara zako, kazi zako, yani watu waliokuzunguka, nani mwema kwako na nani ambaye ni mbaya kwako, nani uende naye sawa na nani ambaye usiende naye sawa. Kwa hiyo pete nyeusi ni pete yenye nguvu kuliko pete zote. Pamoja inayofuata nyingine ni pete ambayo ni ya blue bahari. Ya blue bahari inawakilisha majini ya baharini, lakini pia ukiachia kwenye blue bahari tusimsahau sana Kizaria. Kizaria ni mzimu upande wa mama, yaani upande wa bibi. Kizaria ana nguvu kuliko Muhindo. Kwa hiyo Muhindo tunasema ni wa kwanza kwa sababu inawakilisha upande wa kiumeni, lakini pia Kizaria inawakilisha upande wa kikeni. Kama mnavyowatambua pia vile wakina mama wanavyokuwa wakali wa haraka sana hasira zao za mara kwa mara, lakini ndio maana tunaita kwamba ni Kizaria. Kizaria inakuwa na nguvu mno, lakini Muhindo ndio ina nguvu, ni baba, kwa hiyo inakuwa ni mtulivu, lakini ina mambo mengi sana kuliko Kizaria. Kwa hiyo pete nyeusi ni pete ambayo ukitengenezewa, ukipata mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza vizuri, basi hapo umejivunia kupata pete yenye ambayo itakusaidia sana, ambayo itakaa mfalme wa mzimu na atakukinga kwa mambo mengi sana, na shughuli zako zitakwenda vizuri sana tena zaidi sana sana. Lakini tu kinachotakiwa ni kufuata sharti zao. Muhindo ana mtindo ambao ukimvaa bila kufuata masharti yake, basi unaweza kupata hali ngumu katika utafutaji wa maisha. Kwa ndugu yangu, ukihitaji maelezo zaidi, basi nitafute kwenye namba hiyo inayopita hapo, ili usisahau kusubscribe.